Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Masauni amesema atahakikisha wananchi wa Kikwajuni wote ambao wanajihusisha na ujasiriamali wa aina yoyote ule hawapati changamoto ya vifaa. Amesema hayo wakati akikabidhi baadhi ya vifaa kwa wananchi wa Kikwajuni wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali.
Lakini sisi tutaendelea kupambana nazo. Moja katika changamoto ambayo tunakabiliana nayo kwa nguvu zetu zote ni masuala ya kuwezesha wananchi wetu, hasa wale ambao wameshajipambanua kwamba kuna shughuli ambao wanazifanya. Kuna watu ambao wamejitahidi sana kuhangaika kutafuta elimu mbalimbali za ujuzi wa aina mbalimbali, za ufundi na mambo mengine mengi. Wanapata shida kwa sababu ya kuwezeshwa vitendea kazi ama mitaji katika kufanya shughuli zao. Katika jimbo hili tulikuja na mipango mingi. Tulikuja na mpango kabambe wa kuwawezesha, kuwajengea uwezo vijana wetu na akina mama, kuwapatia ujuzi wa aina mbalimbali, ili wale ambao hawana taaluma wawe na taaluma, iwe ni ushoni, iwe ni ufundi gereji, iwe ni ufundi wa umeme, iwe ni ufundi wa kompyuta, iwe ni ufundi wa kuzungumza lugha, iwe ni ufundi wa aina yoyote. Tuliweke mifumo katika jimbo letu,
Aidha, amewataka watu hao kutumia vifaa hivyo kwa lengo lililokusudiwa na sio kuenda kuviuza.
tuzitumie kwa malengo ambayo yamekusudiwa. Itakuwa ni jambo la ajabu na la aibu sana na la kusikitisha sana na la kuvunja moyo tukianza kuona sasa kesho mtu anachukua boksi la spana za kisasa anaenda kuliuza, agawane, achukue pesa, aende akafanya mambo mengine. Kwa kweli hilo jambo litakuwa ni jambo ambalo hajitendei haki yeye mwenyewe, hajitendei haki wananchi wenzake, wala hatende haki kwa Mwenyezi Mungu aliyemuumba.
Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo hilo Nasoro Saleh amewataka wananchi kushirikiana na viongozi wao kwa ukaribu ili kuzidi kupata mafanikio zaidi. Je, wananchi nao wana lipi la kusema kuhusiana na msaada huo?
Sasa kutokana na ushirikiano huu ndio mbunge wetu amepata mambo haya mazuri, na si haya tu, kuna mengi anakuwa anayapata anatuletea. Kweli si kweli?
Nashukuru sana kwa msaada ambao nilopata leo, maana ni kama ni ndoto. Sasa nilikuwa ninavyo lakini ni vishachakaa. Kwa hiyo nikawa naangalia vipi nitapata, lakini nashukuru sana kwa Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mwakilishi kwa kunijalia na mimi kupata hivyo kifaa.
Mi nashukuru kwa kupata msaada huu na naamini msaada huu mimi utaniletea tija kwangu kwa njia moja ama nyingine. Nimepata toolbox na mie fani yangu ni ufundi engineering, na toolbox niliyopata naamini itanisaidia, na naamini sio peke yangu tu, itasaidia na watu wengine.
Msaada huu wa vifaa mbalimbali uliokabidhiwa kwa wananchi na naibu waziri umetolewa na taasisi ya Abdullah Aids.
Lakini niombe kwa hivi vitu ambavyo tunavitoa, wenzangu wengi waliopita wamesema kwamba tuvitumie, tuvitimizie haki yake, kwa sababu utakapotumia wewe kwa kutimizia haki yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala atafurahi na ataongeza baraka ndani yake na kitakuwa sababu ya kuzalisha zaidi.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.